Kwa mimi kama mwanachama wa CCM na kama kiongozi nimepokea maelekezo ya kikao na maamuzi ya kikao kama ambavyo ilivyo wajibu, na yakitoka maana yake nini? Unapiga saluti kama mwanachama mwaminifu, unasema nimepokea na unayakubali. Huwezi kusema bwana mimi sitaki sijui nini.
Kuna maamuzi yanaweza yakatoka, ukaona kweli sawa ni maamuzi ya chama, lakini je, niko certified chama nimetendewa haki au
Kwenye masuala ya uteuzi, kwa sababu sisi ukishaamua kuwa mwana CCM maana yake unajiinamisha kwenye taratibu za chama chenu, na maana yake unapokea namna ambavyo utaratibu wa maamuzi ya kwenye chama unafanyika. Kwa hiyo kama umechukua fomu na unajua mwisho wake ni uamuzi wa kamati kuu, aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Ikitoka kutoteuliwa, maana yake unapokea na unakubali kama mwanachama mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kutoka na kusema mimi nimeonewa, kwa sababu wakati unachukua fomu ulikuwa unajua kabisa kuna aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Kwa mimi nimeyapokea kwa moyo mkunjufu kabisa, na kama mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, na wajibu wa kuyahakikisha yanatekelezwa maamuzi yaliyotolewa.
Kaka, kumekuwa na za chini chini kwamba jambo hili limetokea
Jamani, mmenivamia hata sijashika pumzi vizuri.
kwa sababu wewe unaonekana una nia kubwa, sasa nia ya urais. Sasa inawezekana watu wanakumaliza mapema.
Na hizo ni ramli tu za mtaani, kwa sababu kwanza muda bado sana kabisa, na kwenye chama chetu kuna kiongozi ambaye wote tunajua anaendelea, na mimi siamini kabisa kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama cha kamati kuu kinaweza kikafanya maamuzi ya uteuzi wa ubunge kutokana na mambo mengine yanayokuja huko mbele. Lakini la pili, hayo mambo yana mkono wa Mungu zaidi kuliko mkono wa binadamu. Unajua unaweza ukafanya mtihani wa form 4 ukasoma afu ukamuomba Mungu, na Mungu akaweka mkono wake na jitihada zako za kusoma. Kwenye hili mkono wa Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sio jambo la kupania sana kulipata au kupania sana kuzuia mtu, kwa sababu Mungu zaidi ndio mkono. Kwa hiyo mambo siamini, hizo ni ramli na maneno ya mtaani, lakini siamini kabisa yana uhusiano wote.
Hili
Kwa sababu nataka nitume ujumbe mahususi kabisa kwa wana CCM wa Bumbuli. Jamani, uamuzi ndio umetoka. Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake na kiongozi wake kimetoa maamuzi, tuyapokee, tuyakubali. Tushirikiane na viongozi wetu wa wilaya na kata na matawi kuhakikisha kwamba utaratibu mzima wa wagombea walioteuliwa kujieleza na kupigiwa kura unafanyika vizuri, kwa sababu ukivurugika, inaweza ikajengeka dhana kwamba mbunge alikuwepo kanuna kavuruga mambo. Kwa hiyo kama mnanipenda jamani, hebu toeni ushirikiano ili mambo yaende vizuri.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.